Chukua kile kitambaa kilaini, utaanza
Mpendwa mtazamaji wa ASB TV ndani ya YouTube channel, karibu tena. Leo nina Dokta tata kabisa aliyeleta dawa nzuri kabisa ya kutibu afya yako ndani ya viwanja vya John Mwakangale
utatoka, mimi nakwambia. Nyingine gari iko pale juu unaiona gari ukija Uyole, ukienda Mbalizi,
Nane nane.
88 Mbeya. Atajitambulisha mwenyewe, ni dokta anaitwa nani? Kijana mdogo sana, lakini tunaangalia content aliyonayo ndani.
Hey, hii hapa ndio maana pikipiki yetu inauzwa bei maalum na uhakika.
Kwa amewaletea wakazi wa nyanda za juu kusini, wa Tanzania, Afrika Mashariki na wa Afrika jumla, kwamba ameleta bidhaa yake, anataka aionyeshe.
Na kama hizi.
Na kiukweli naomba nimkaribishe ajitambulishe.
Unapatiwa, unakupa tu, maana inakuwa ni dawa ya uhakika.
Leo ni tarehe 3.
Mimi
Karibu dokta.
Ndugu mteja, kama tunavyowatangazia kuna dawa ya vidonda vya tumbo, kiuno na mgongo, aina ya kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, mirija ya uzazi kusafisha, PID, UTI, magonjwa mengi mbalimbali.
haya sasa hivi mimi nawapa nyie, mna shilingi ngapi? Mimi nawapa hii hapa dawa, alafu inaenda kutibu uhakika 100%, sio wale matapeli tena.
Ni dawa ambayo gharama yake ni nafuu kwa mteja.
Mi nawapa ofa kwamba nyie mna shilingi ngapi?
Tunafanya kama promotion, dawa ni shilingi 50,000, ila kwa sasa kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane inauzwa kwa shilingi 25,000. Tunatokea Mbeya, Iyunga mkabala na Salasala.
Yaani hii hapa ni ya uhakika, mimi nawaambia.
Sikiliza ndugu, hii dawa ni ya asili kabisa na inauzwa kwa bei ya shilingi 25,000 tu. Unaweza ukasababisha upone matatizo yako yote, shida, adha.
Hiyo unaiweka kwenye maji,
Pita kwenye banda la
Dr.
unapaka
Msafwa,
Dokta Msafwa. Pita kwenye banda la Dokta Msafwa upate maelezo zaidi.
una shilingi ngapi? Unasema mwanaume haogopi kuongea.
Upate pia hii dawa, akuelekeze kuhusu hii dawa na atakwambia jinsi gani ya kuitumia.
dawa mbalimbali kama mnavyoona
Dawa mbalimbali zipo hapa.
Hiyo ukatumie hiyo, itakuwa inakupa kama msaada, hiyo inaenda kufanya kazi,
Kwa hiyo tukutane YouTube channel, usikose. Leo ni tarehe 3, bado tarehe 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka
inaenda kufanya kazi. Mimi nakwambia mimi kila msimu wa 88
8 hapa hapa viwanja vya John Mwakangale Mbeya 88.
Mbeya. Karibu YouTube, usikose kusubscribe Africa Site Broadcast.
namba ya simu hizi hapa muda wote zinapatikana.
Asante sana Dokta, nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam. Asante.
Ngoja nifungie
Hii dawa bana nimeisoma, nimeielewa, ila sasa naifuatilia zaidi.
yeye, je,
Tuko pamoja.
Asante bana. Karibu sana, tunawakaribisha wote.
Asante sana.
Asante sana baba. Haya.
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi kituo cha Kyela. Hawa samaki wanaoonekana hapa ni samaki wa mapambo, ni fursa katika ziwa Nyasa. Tuna samaki wa aina mbalimbali sana wa mapambo. Unatafuta tu utaratibu wa namna gani ya kuwapata. Unakuja kule ofisi za TAFIRI au ofisi za uvuvi, utapewa utaratibu namna gani ya kuchukua hiyo kuanza hiyo biashara ya mapambo. Tunao aina nyingi sana, ukiangalia kwenye screen utaona kwamba tunao pundamilia hawa, kuna hawa jamii ya njano njano hawa na wengineo wako hapo kama spishi kama 4 hivi. Wote hao wanastahimili kukaa kwenye maji ambayo sio ya asili kama hivi hapa kwa muda mrefu, na ukiwahudumia vizuri unaweza kuwapeleka nje ukapata soko zuri. Kama umejiajiri mwenyewe badala ya kusubiri kuvua tu kwenye maji ya ziwani, unakuwa tayari umejiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali wanaotembelea mabanda ya uvuvi kwenye maonyesho Nane Nane waje waangalie hapa ili wapate kupata fursa na baadaye wajiajiri wenyewe binafsi.
Kwa hiyo huyu ni kaa, hawa kaa wanapatikana baharini na ni chakula kizuri sana cha binadamu na ni kati ya bidhaa ambazo tunaziuza sana nje ya nchi, zinatuingizia sana fedha za kigeni.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Mhm. Inakuwa vile vile kama pambo fulani.
Mbuga wanapatikana baharini na chakula chake kikubwa ni tunaita tondo.
Ehe. Ni hao. Mhm.
Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuvunja hii sheli akatoa chakula kilichoko ndani akala na akaendelea kuishi.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hapa tulipomweka ana uwezo wa kuishi kwa muda wa siku zaidi ya 7.
Mhm. Aha.
Ndio maana wakati wa kuwasafiri hivi hivi namna hii bila chakula wala bila maji.
Katika mazingira haya bila maji bila nini.
Ndio maana tunaweza kuwasafirisha kwenda nje kirahisi sana wakiwa hai, kwa sababu wakishatolewa kwenye maji tuna grade kulingana na grade inayotakiwa, tunawafunga kwenye maboksi, wanasafirishwa kwa ndege kwenda nchi mbalimbali duniani.
Okay. Ah. Okay. Mm. Mhm. Mhm. See?
Unapanda bodaboda namna hii. Haya, chapa biti ya mapiano hiyo.
Woza. Woza. Iwena ma. Tosh gas. Buza wena Sanchez wena man. Ewe. Je. Onakata.
Wako pale wanataka mpaka mane, unakata wako pale wanataka kulaga mpaka mane. Tupo nane nane tunashangilia, sio kwa panti kwa bia. Ona vile wanavolukia, sultani mwanangu imebambia. Hey, woza kamatia, woza kamatia, woza
Bana Bishop, kamata kwanza, kamata kwanza tumalizane na mmoja. Bana njoo, njoo. Tuanze mwanzo, aje chini hapo. Haya dada, nenda pale ukadandie upige picha, ila picha utalipia we mwenyewe. Picha tu mimi nakupa ofa leo, natoa ofa na kesho zinaendelea kutoka ofa kwa wale ambao walikuwepo hapa toka asubuhi. Dada tulikuwa naye mpaka kwenye mashindano ya kunywa soda alikuwa hapa leo, tunakupa ofa. Sogea tu kwa dereva hapo, dereva huyo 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 ndo tulikuwa naye, ndo tumetoa ofa leo kwake. Aendelee kupata kile kilicho bora zaidi, napata kitu leo inapenda, umeona eh? Kwa hiyo wewe tulia, uelekezo, fuata tu masharti. Unaogopa mjomba? Hivi mbwa angekuwa na spidi kama hilo dude ingekuweje? Kungekuwa na wezi kweli? Bwana kiunga na wewe inakuwa ni hatari. Mzee wa mapiano, njoo mzee wa mapiano, wakati anaenda kupiga picha, bado nina ofa kwa watu watano, nao watapiga picha. Sogea hapa mbele, sogeeni hapa mbele. Natoa ofa, dada nenda zake kupiga picha pale, haina neno. Nyie wengine ambao bado sogea huku, mimi natoa ofa, mimi ndo nayetoa ofa mjomba.
kama unataka babu kamatia, hata kamatia, kamatia, kamatia nane nane kamatia, hata kamatia, kamatia, kamatia nane nane kamatia, aya kamatia, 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 basi kanatia, kamatia, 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 basi kamatia, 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 basi kamatia, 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 basi kamatia.
Mzee wa mapiano huyo.
Ona wanavoshanga, tuko nane nane tumeshanga. Ona bitikali na wanadada, abu amini ndo mimi sasa. Woza kama buza wina, Sancheza wene mane na teleza. Kuna cha kusema zaidi ya kunena, wanataka pesa, hapa ni madenza. Oza, kamatia, kamatia wewe, kamatia, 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 kamatia wewe, kamatia, kamatia, woza, kamatia nane nane, woza, kamatia na mapene, woza, kamatia nane nane, woza, kamatia na mapene, ewe na mabuza wena Sancheza wene mane, buza, woza.
Hatari wewe, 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 wewe. Njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Aya, tunacheza kati na wengine wakitaka keibanti, hatuwazi hatufanyi, so kwamba walipanga wasiwazi, mpaka leo tupo hapo sultani, maana Mungu ndo anajua ya kitani, mpaka tunadunda awamini au ndo vile wameshapagao, nimeshablesiwa na Mungu Baba, kuna tena wakunishusha masaba, tunavyotembea buza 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 wena.
Haya, haya. Bana, asante. Hatari. Hiyo sauti ya simba ya binadamu. Bana, makofi mengi sana kwake mwani. Bana, mmemwelewa hamjamwelewa? Waliomwelewa njoo kwanza niwaulize wadau wako. Arudie ama aje baadaye? Arudie kamwisho.
Mpate yule mteja anayemtaka. Mimi nataka nipate mshindi. Hizi saizi ni za mwisho, naomba watu wawili. Watu wawili. Ila saizi wasakupasha misuli, bwana toka kwa darasa sasa. Pasha misuli, pasha misuli, pasha misuli, twende tu wewe. Twende. Twende. Twende.
Mpendwa mtazamaji wa ASB TV ndani ya jiji la Mbeya, karibu tena. Leo ni tarehe 3. Tunamaliza maonesho ya John Mwakangale katika viwanja hivi vya Nane Nane kama hivi. Nadhani kesho tena itakuwa ni tarehe 4, tutaungana mimi na wewe, tutapita kila banda kukujulisha ni nini kinaendelea na nini wametuletea watu mbalimbali katika maonesho haya ya kitaifa. Hapa nyuma yangu unaona kuna mtambo mkubwa kabisa, ni mtambo wa kilimo. Hii kampuni Ipo hapa hapa ndani ya viwanja vya John Mwakangale, na pia wana zana nyingi na nzuri kwa ajili ya wewe mkulima ambaye unahitaji vifaa kama hivi hapa. Mimi sina mengi zaidi kwa sababu mengi nimeyaongea na palipowezekana nikakuonyesha picha, lakini usichoke, tuko pamoja mpaka mwisho wa maonesho haya. Huenda kesho nikarudi nikapita tena kwa mara ya pili. Nadhani usichoke kuangalia na kusubscribe channel yako ndani ya YouTube channel. Kwa jina anaitwa Benjamin au unaweza ukaniita Mr. Clean. Tukutane tena katika maonesho ya kesho. Tuko pamoja, usikose kuwatch, usikose kusubscribe, usikose kulike kupitia YouTube channel yako, simu yako na bando lako. Tukutane kesho kwa maelezo zaidi kabisa. Asante.